Jonathan Delenguya mwenye umri wa miaka 23 amefariki baada ya kuvamiwa na mbwa ambao waliruka ua wa kampuni ya kusafirisha kontena ya Swami eneo la Embakasi hapa Nairobi.
Sisi tunaweza laumu Swami Depot Company kwa sababu they never took an initiative, one, of training the personnel who are supposed to handle the dogs, and then two, they were also giving one person responsibility of handling four dogs, which is not possible.
Mjini Kakamega, wakulima wa eneo la Mumias wamelalamikia zao lao la miwa kupuuzwa na usimamizi mpya wa kampuni ya sukari ya Mumias unaendelezwa na kampuni ya Uganda ya Sarrai na benki ya KCB. Wakulima hao sasa wamesalia kukadiria hasara, huku wakidai kwamba huenda kampuni ya Sarrai inayosimamia kampuni ya Mumias inaagiza miwa kutoka nchi ya Uganda badala ya kuchukua miwa hapa nchini kwa wakulima wa eneo la Mumias.
Tumepanda miwa, hakuna mahali tunapeleka. Watoto wanafukuza shule, hakuna mahali tunaweza kukimbilia. Wengine wetu kama sisi, wengine ni wajane. Tutasaidika aje Mumias Sugar?
Jijini Nairobi, mwanamke amemshtaki mfanyabiashara maarufu Jimnah Mbaru akidai kuwa ametelekeza majukumu yote kumwangalia mwanawe mwenye umri wa miaka 4. Katika hati ya kiapo iliyowasilishwa mbele ya mahakama ya watoto ya Nairobi ya Sun Kalempa, mwanamke huyo anataka alipwe malipo ya ulezi ya kila mwezi ambayo ni jumla ya shilingi 320,000 na pesa za kugharamia elimu ambazo ni shilingi 600,000 kila mwaka. Mahakama imeagiza uchunguzi wa DNA ufanywe ili kuthibitisha kama Mbaru ni babake mtoto. Faith Anyula, K24, Nairobi.